Kwanza mwenyewe nilivyoingia tu niliogopa cha kwanza. Mume, pesa ilikuwa nyingi. Milioni 60 70 nilikuwa sikosi. Wewe unasema tu ukweli kwamba yeye ndo anajua kwamba masharti mume wake alivyokufa, masharti yameyashindwa, maneno ya mtaani ni mengi. Gumzo zilikuwa nyingi, mbaya, nzuri. Wapo wengine wanakuja kunifariji kwa unafiki, wapo wananifariji kutoka moyoni. Hivyo kuna watu ambao niliwahalisia kama familia yangu waliamini ukweli, kuna wengine hawakuamini ukweli mpaka muda huu. Yeah.
Umetupa tu namna ambavyo gari iliteketea. Napenda labda nifahamu kitu. Wakati marehemu anafariki, kwenye akaunti yako ya benki ulikuwa na shilingi ngapi labda? Hata kwa uchache, labda haizidi shilingi ngapi au haipungui shilingi ngapi, hata kama sio ile maximum yenyewe.
Bro, mi alinifungulia akaunti yangu mume kama mume. Pesa ilikuwa nyingi. Milioni 60 70 nilikuwa sikosi kwenye akaunti yangu. Ilikuwa kibunda ya maana. Lakini pia aliyofariki zilipotea zote. Naenda ATM kutoa naambiwa sina hela. Bro, nilianguka, nilizimia. Nilijua kwamba nitaanza maisha mengine kutokana na akaunti nilikuwa namiliki. Nilizimia kweli. Yeah, pesa ilikuwa nyingi.
Na hizi mali zingine ziliteketea vipi ama zilipotea katika mazingira gani?
Zilipotea tu, watu wa benki wanakuja wanasema sijui mume wako alikopa mikopo benki kujenga nyumba, na nikiangalia ndani sioni makaratasi yote ya document kukopa hela benki. Sawa, na mimi sikuwa na uwezo wowote kwa sababu mali zikazopotea watu wa benki wanakuja. Mara ndio hivyo matatizo, nyumba kuwaka moto, magari kuwaka moto, pesa ndani kupotea, pesa kwenye kadi kupotea. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila niliteseka, nilikuwa kama mwandawazimu hivyo, haikuwa rahisi kutoka kwenye pesa kurudi chini, sio rahisi.
Baada ya hayo matatizo yote, ulifikiria nini? Labda kuhama mji, kujiua, labda vitu vingi. Yaani we kama mwanamke ulifikiria uamue kitu gani hasa dhidi ya maisha yako ili uendelee kuwa na amani ile ile ambayo pengine mwanzo ulikuwa nayo?
Narudia mwanzo, nilikuwa kama kichaa fulani, yeah. Yaani mpaka wazazi wangu wenyewe sasa wakasema amerogwa, tunaenda kwa waganga, sijui na nini, si unajua. Kwamba baada ya siku nikakaa mimi mwenyewe sawa tu, nikasema alhamdulillah, napiga moyo konde na maisha mengine yakaendelea. Ila niliteseka kiakili, kwa sababu ilikuwa sikuwa sawa kiukweli. Sikuwa sawa. Si unajua bro, maisha ya pesa. Alafu zikutoke mkononi. So poa.
Tonge limeponoka mdomo.
Kabisa, shi wanasema yenyewe shilingi nimechezea chuoni, nimedumbukia.
Siku ya msiba ilikuwepo. Msiba yani wa mume wako ulikuwaje? Ulikuwa msiba ambao ulifana sana? Yaani uliendeshwa vipi? Uliuonaje?
Kwanza mume wangu aliyofariki hakuzikwa kama anavyozikwa mtu. Alizikwa na kaniki nyeusi. Wapo na wenzao. Yaani kile ni kikundi ambacho waliunga, wakapanga, wakaenda. Kwa hiyo hakuzikwa vile ambavyo kama binadamu anavyozikwa kiukweli. Yeah. Walizika wenyewe wanavyojua wewe wenyewe tu makaburini hivyo. Yeah, ila hakuwa ambao kuna baadhi ya hapa ninapoishi walikuwa wanajua uhalisia mume wangu, hawakushiriki kwenye msiba kwa sababu wenyewe walisema hajafa, yupo hai, mke wake amemweka ndani. Si unajua tena wanawake kutaka mali hivyo. Yeah.
Sawa. Ndugu wa mume wako wanazungumza nini juu yako sasa?
Kuna ukweli kwamba yeye alishaua wazazi wake, ndugu walijua ukweli, hawakushiriki kwenye msiba, walichukulia simple tu kwa sababu ukweli wao waliujua. Yeah, yani hawakuumia kwamba kuna mtu kwenye familia yao ameacha pengo. Hawakuumia kwa sababu kama yeye aliweza kuwaua wazazi wake, basi hata kwao hawakuchukua mtu wa thamani, kwa sababu hata kama aliua wazazi basi ndugu hakuweza pia kuwathamini, akachukua kama watu baki tu, hakuweza kuwathamini kiukweli. Kwa hiyo hata ndugu zake walimchukulia mtu wa kawaida tu. Yeah.
Kama mke wake na mtu ambaye unamfahamu kwa miaka 10 umeishi naye, always kuna moments au mabadiliko mbalimbali ambayo alikuwa yanaendelea, pengine ulikuwa unayaona, aidha yeye kwa kutokukwambia au wewe tu kumtazama huyu kama hayuko sawa. Unahisi ni makosa gani ambayo aliyafanya akampelekea kifo chake? Kwa namna ambavyo baada ya kupata taarifa, yani kwa namna ambavyo mmeishi mpaka dakika za mwisho yeye kufariki, unahisi alifanya makosa gani?
I say, kwa sababu nilikuwa sijui ukweli wa asili yake.
Sikujua alifanya makosa gani, ila yule mzee alionifuata mimi kuniambia ukweli, aliniambia kuna masharti alikosea. Alikosea, kwa inabidi sasa alipokosea aliambiwa arudi yeye mwenyewe aombe msamaha au yeye afe au mali kupukutika. Sasa hapo sijajua alichagua kwamba yeye mwenyewe kufa au alishindwa kurudi au vipi. Yeah.
Ukuwaza labda sawa, angeambiwa kutoe kafara ungefanyaje sasa?
Angenitoa bro, sababu nilikuwa naishi kwenye mali lakini sijui alisema mali ni nini. Angeweza kunitoa kama ameweza kutoa watoto wangu mimi asingeweza, angeweza.
Labda alikuwa kuna ibada ambazo alikuwa anafanya ukawa unaona sio ibada za kawaida labda nyumbani.
Chumba ambacho alikuwa ananiambia mimi nisiingie, kuna muda fulani nilikuwa naona anawasha udi mwingi, moshi mwingi. Nikimuuliza, unajua mtu mwenye uhalisia huo anaishi kwenye dini, si ndio? Yani uchafu wake anaificha kwenye dini. Na swali tu my wife, naambia sawa. Hivyo unafanya tu ibada, sawa. Lakini kwa nini nilikuwa naumiza kichwa? Kwa nini alikuwa ananizuia kwenye kile chumba? Baada ya kufa ndo nilijua kwa nini alikuwa ananizuia kwenye kile chumba nisiingie. Yeah.
Kwa hicho chumba kwa muda wote wa miaka 10 hujawahi kuingia wala kufanya kitu chochote.
Sijawahi kuingia. Aliniambia ukiingia utanikera, nitakuacha. Nikamuuliza, akaniambia usitaki sababu ni nini? Nitakwambia maana nakwambia hicho kitu. Ila hajaniambia mpaka anakufa. Alivyoniambia hivyo mimi nilichukua jukumu la kuambia wazazi wangu. Wazazi wakaniambia rudi nyumbani, nikashindwa kwa sababu love ilitoka moyoni, sio mdomoni. Ya, wazazi wakaniambia rudi, nikamwambia siwezi kurudi mimi, ngoja nikaishi na mume wangu. Lakini ndani ya miaka 10 naishi, kwa nini hakuweza kuruhusu kuingia kwenye kile chumba? Sikupata majibu. Basi kuna muda nakaa nafikiria, kuna muda napotezea.
Baada ya kufa yeye, kile chumba labda kilifunuliwa, I mean kilifunguliwa au ilikuwaje sasa?
Baada ya kufa yeye, mimi ndo nikafungua kile chumba mimi mwenyewe. Bro, nilikuta pesa nyingi za kitoto. Baada ya zile pesa kwenye begi.
Zipo kwenye nini?
Baada ya zile pesa kufungua zikapotea. Sikuona zimepotelea wapi. Na mpaka leo sijui zilipotea wapi na zimeenda wapi na ziko wapi mpaka muda huu.
Maanake humo ndani kulikuwa na hilo begi tu la pesa, hakukuwa na vitu vingine.
Kuna vitu vyake vya ajabu ajabu, masanamu, mafuvu fulani, vitambaa vyeusi vyekundu. Unakuta ni vitu vya ajabu ajabu, mara vidole vya binadamu. Yeah. Kwanza mwenyewe nilivyoingia tu niliogopa cha kwanza. Yeah.
Unahisi kifo chake wewe kimekuepushia nini kwenye maisha yako?
Namshukuru kwanza Mungu. Kikubwa ni Mungu. Bila Mungu hatuwezi kufika, hatuwezi kutoboa. Nashukuru kwa sababu kadri tungeendelea kuishi, nahisi hata mimi pia angenitoa duniani. Kwamba mimi ningeacha pengo kwa wazazi wangu. Hicho kubwa namshukuru Mungu sana sana. Kifo chake kiliniumiza, ila baada ya kujua ukweli nikamshukuru tu Mungu. Unajua Mungu akikuepusha jambo ana kitu na wewe. Yeah.
Toka amefariki na muda gani sasa hivi?
Miaka 4 5 yafika kitu kama hiko. Yeah.
Una mpango gani kama mwanamke dhidi ya ndoa ama kuolewa? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukabaki hivi bana. Una plani gani? Yaani plani zako ni zipi?
Plani zangu ni kutafuta hela nyingi, kumiliki duka langu mwenyewe binafsi. Sasa hivi swala la ndoa ni ngumu. Ni ngumu. Na sasa natakiwa nitafute biashara, nitafute mtoto, niangalie je, kizazi aliniachia au aliondoka nacho mazima.